Kwamba usifike hatua ambapo tunajua tumefika hatua ambayo vijana tunahitaji tupeane moyo. Kwa hiyo tukimpa leo tuzo thamani huyu mtu kijana mmoja, tayari atamotivate kijana mwingine kufanya hilo jambo. Kumbe yule mtu fulani alianza na zero na kile alichokuwa nacho, sasa hivi amepata tuzo, amefika sehemu fulani, kumbe na mimi naweza nikaanza. Tofauti na mtu mwingine, na hasa kwa sababu tumewalenga wale wanaochipukia wanapanda. Kwa sababu gani? Wale they start with nothing, wameanza kidogo, wanapanda juu. Unaelewa? Yani kitu kipo wameanza nacho, tofauti na ule mtu ambaye leo nikasema nimempa tuzo mtu fulani maarufu mkubwa zaidi, sitokuwa nawasaidia vijana wengine kwa sababu hatuelewi struggle ya that person. Na anaweza kaa ni role model tu labda kwa kumuona mtandaoni, lakini haoni njia anazozipitia. Lakini kupitia kumpa kijana mdogo leo mtu fulani, sijui Al-Kashmiri, Dada Ziza hapo, Farhani, kesho kuna vijana wengine wadogo ambao wanafuatilia, wanaona kumbe huyu mtu amefika hapa na tayari kashafika hapa. Je, na mimi nahitaji nianze na kile nilichokuwa nacho, kipawa nilichokuwa nacho, uwezo niliokuwa nacho, nifike mbali ambapo nataka kuweza kufika. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajaribu kukitumia sana kwa namna moja au nyingine kuweza kuhakikisha tunafanikisha tuzo hizi. Lakini kingine, I think tunatamani sana hizi tuzo kwa miaka ijayo mbeleni, hiyo ni sehemu ambayo tuna maono makubwa, hiyo ni tanuri la kuchipua au la kuidentify vijana. Yaani tunaposema kwamba tunahitaji vijana wabobezi kwenye sehemu fulani, vijana wazuri kwenye kitu fulani, sisi tuwe ni platform ambayo tunawapa opportunity vijana, tunawapa fursa. Pili, tunahakikisha kwamba tunatambua kazi za vijana. Tumekuwa na lawama nyingi sana mtaani, wanasema oh, vijana wa hovyo, oh, vijana wa nini. Kwa nini tusibadilishe sasa? Sio ni sehemu ya kubadilisha mtazamo, wana vijana sio wa hovyo, bali ni vijana wanafanya vitu na wanafanya vitu kupitia hawa. Hizi ndio sura za vijana wenyewe wa Kitanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatamani ndani ya miaka 3 mijayo hiyo ni kwamba tukisema wadau wanatafuta vijana wa watu wa kufanya nao kazi na nini, TEYA Tuzo ya Vijana hiyo ni sehemu ya platform ambayo ni sehemu cha kusema kwa kijiji cha kupata vijana au kuweza kuzalisha product ya vijana wa Kitanzania wenye uzalendo, wenye kufanya vitu na wenye kuhakikisha kwamba wanachangia maendeleo mbalimbali ya taifa, ya familia zao individual, lakini pia na pato la taifa kwa ujumla. Yeah.
Vipengele vipo vingi ambavyo vi sehemu ya kuwashindanisha vijana kutokana na kazi zao, lakini kwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, kipengele gani ambacho kwa mwaka wa kwanza au wa pili katika hiki kipindi ambacho zimeshawahi kufanyika hakikuwepo, lakini kilikuwa audience ama hadhira walikuwa wanaona hiki kina sababu ya kuwepo, na pengine makelele yalikuwa ni mengi kwamba tunataka hiki kipengele kiwepo na kimewekwa, na umeona kabisa kimeleta tija kwa ninyi lakini kwa jamii baada ya kuwepo?
Cha kwanza, kuna kipengele kimoja ambacho kilikuwepo lakini kiliwekwa kwa ujumuishi. Kulikuwa kuna kipengele cha kijana bora anayefanya vizuri kwenye michezo. Kilikuwa ni jumuishi kwa maana wote wanakaa sehemu moja, wanawake na wanaume. Watu wakasuggest sana tuweze kuseparatisha kutokana na unajua nafasi ya kijana wa kike ni ndogo sana kwenye swala la michezo kuliko nafasi wa kiume. Kwa hiyo tukatenganisha hizo hapa. Mwaka huu kuna mchuano mkubwa sana baina ya kipengele cha vijana ambao wanafanya vizuri kwenye michezo sekta ya wanawake. Kuna vijana ambao wapo wanacheza mpira, wanacheza tennis, sekta kwenye masuala ya michezo ya wanawake. Lakini pia tukija kwenye upande wa wanaume kuna vijana ambao wapo pia kwenye sekta ya michezo kama wanaume. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia tumeboresha kwa mwaka huu. Kingine nilikuwa ni utunzi bora, kwa maana kuna masuala ya uandishi, utunzi na uandishi. Kuna vijana wengi sana ambao wanaandika vitabu ambao walitamani sana pia wawe sehemu ya wanaleta mabadiliko pia katika jamii, lakini watu wengi wanashindwa kutambua mchango wao. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeweka pia kipengele cha kijana ambaye anafanya vizuri kwenye sekta ya uandishi, kwa maana labda vitabu au kuweza kutunga vitu mbalimbali, hasa hizi sanaa za namna hizo za utunzi na uandishi. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia tumekiweka na tumeona kimeleta tija na kimeibua hisia za vijana wengine wengi zaidi. Cha mwisho ambacho kilikuwa hakipo ila pia tumekiongeza, tumeweka ni kipengele cha nani, cha Digital Influencer of the Year, ambayo hicho hakikuwepo miaka ya nyuma. Mwaka huu tumekiongeza kwa sababu tumeona ajira nyingi sana za vijana sasa hivi wanapitia mitandao ya kijamii. Kuna a lot of digital influencer kwenye mitandao ya kijamii wanaishi.
Wanalea familia zao na maisha yanaenda na ajira zao wenyewe. Kwa hiyo tumeamua pia kukiweka kwa sababu pia kina influence kwenye jamii, kinaleta matokeo chanya kwenye jamii. Kuna watu ambao sitaki kuwamention, lakini kwa namna moja au nyingine leo unakuta anabadilisha matokeo ya jamii kwa kutumia tu digital influence yake, anachangisha hela, anasaidia watu misaada mbalimbali, analeta hamasa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekiweka na kimekuwa kina hamasa kubwa, watu wanasubiria nani atashinda kwenye hicho kipengele kwa awamu hii zaidi.
Mchakato wa kuwavisha taji washindi unatokana na mlolongo mzima wa kura, kwa maana ya kwamba watu wataposti Instagram kule, watalike namna gani, comment, kufanyaje. Umewahi kufikiria kwamba kuwe na academy, watu ambao labda wanakaa sasa wanatazama kwa mujibu wa vigezo hivi? Mtu mwingine ana audience kubwa, unajua. Mfano ukimweka Ziza akiposti kwenye Instagram yake tu pale kwa bana, nipigieni kura, nimeingia kwenye hii category, fan base ya Ziza itakuwa kubwa, unajua. Kuna wengine watachukua post ya Ziza wakashare, si umeelewa? Watu watapiga kura. Lakini kuna kijana labda mdogo, exception, yani anafanya vitu vikubwa sana, fan base yake ni ndogo, labda akiposti post yake mwenye like labda 5 6, au sio bana, ana audience kubwa. Tunafanyaje sasa kuangalia mchakato wa watu kupiga kura kupitia mitandao? Hatuoni kama kuna watu wanaostahili wanakosa kwa sababu ya kigezo cha likes zile za mitandaoni kule. Kwa nini tusiwe na hii academy kwamba bana sisi ndio tunataka kule mtandaoni iwe ni sehemu, lakini academy ndio itazame kwa vigezo?
Ni kweli, kwanza nashukuru kwa wazo lako, tunalipokea kwa sababu kila siku tunasema tunatamani kuboresha tuzo zetu ili ziweze kuendelea kuwa na hadhi hiyo ambao kweli itaenda kufika mbali. Na kwa kuweza kujibu sala kwenye swala kama hilo, sisi kwetu 40% tu ndo za kura, 60% ni za majudges. Kwa hiyo unaweza ukashinda una kura nyingi, lakini tukija kwenye majudges compare na mtu mwingine ambaye yupo na wewe unashindana naye lakini ana impact kuliko wewe, direct atashinda yeye kutokana na kura za majaji, vote yake inaweza kuwa ni kubwa kuliko wewe. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kwamba ndio maana tunawahimiza hata hawa ambao wanagombea nafasi mbalimbali, tunaambia kura ndio ni nzuri, ambapo kwetu sisi kura itakusaidia vitu viwili. Kwanza itakuback up kwa maana watu waelewe kwamba kweli watu wana influence na wakujua wewe, lakini pia kingine kura itakusaidia na wewe kupromote kazi zako. Kwa hiyo ndio maana tunarudi pale pale kwenye TEYA. TEYA ni platform ambayo inakusaidia wewe kupromote. Leo wewe mtu ambaye yuko chini kule, tukakutengenezea poster nzuri na bio yako nzuri, tukakupa hebu fanya kuomba kura. Ukimaliza tuzo zikiisha, hata usiposhinda, tunaamini ile bio ulivyoshare watu watakujua, kumbe wewe unafanya kitu fulani, kumbe wewe unafanya kitu fulani. Tofauti na kwamba ukiendelea kukaa kimya, kila mtu anakuona tu unaamka asubuhi, unaenda, unarudi nyumbani. Unaamka, lakini kupitia ile platform, kama wewe umerecognizewa huku, ina maana you are doing something, unafanya kitu vizuri. Kwa hiyo ndio maana kuja kwenye swala la kushinda, tuna 60% ya majudges ambazo wataendelea matokeo kama sasa hivi tumefunga jana jioni kwenye kupiga kura. Kwa hiyo hizi siku mbili majudges wana review kuhakikisha kwamba je, mtu aliyopata anastahili au hastahili. Then baada ya pale atachaguliwa. Kwa hiyo kama anastahili then atapewa haki yake. Lakini kwa mbeleni tunaamini kwamba tutachukua wazo lako tuangalie jinsi gani ambavyo tunaweza kuboresha zaidi. Inaweza sio academy, lakini pia ikawa hata ni panel ya kuweza ya mahojiano au ya interview kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mwisho wa siku lazima tuiboreshe na tuipe thamani, kwa sababu mpaka mtu anapita hapa amepitia mchakato kweli ni halisia.
Hivi Arafati, shai kutokea mtu akakuomba bana, da naomba niweke bana hapa kwa sababu serious, unajua. Usicheke sisi.
Sicheki. Sasa nacheka.
Kwani jamani mimi siruhusi kucheka.
Usicheke sisi. Wewe ni familia unajua.
Ni kweli.
Bwana niweke hapa.
Au Farel ndo anasubmit hapa sasa hivi.
Niweke. No, ni serious.
Maelekezo, mwongozo.
Maelekezo yanaanza kutoka.
Mwingine labda nataka itumie kama nafasi yake kisiasa. Baba nionekane na influence kwa jamii. Bana Arafati, mimi na kiasi fulani basi hebu niweke hapo afanya mchakato nishi. Haijai kutokea mtu tu akataka bakshishi atoe ili aweze kuwekwa kwa zile tuzo na ashinde apate tuzo kama kigezo cha kuonekana na influence. Sababu mchakato wa tuzo duniani kote kaka ni vitu vingi sana. So vitu haijai kutokea hiyo Arafat.
Na ulifanyaje kiongozi? Unajua kiongozi lazima pia useme unachofanya.
Kuepukana na hilo
Unajua mzee wa jambo.
Kuepukana na hiyo.
Unajua mzee wa jambo hela unajua.
Alafu kumbuka hapo kuna umaskini.
Kuna umaskini. Wewe mwenyewe yaani una miaka minne mwaka wa nne wewe. Future bado unajua hii kitu. Kwa hiyo unaona hela ile bado ioni, afu ndo mtu amekuja.
Kwanza nisiseme uongo, ishawahi kutokea kwa maana ya watu kuku
Unaona Aziz?
Hapo kwa ushahidi.
approach kwamba mimi naomba tu niingie kwenye hicho kipengele fulani na kuhakikisha ninashinda. Unajua kuna vitu viwili. Kwanza kuna kuingia, afu pili na kuna
Kuna kuingia na kuna kushinda.
Shinde.
kushinda. Kwa tayari sisi tushapata hivyo vitu. Sana sana ya kuingia sisi haitusumbui kwa sababu kuingia sisi kwanza hatuwezi by any means, lazima upitie mfumo kwa registration, kwa sababu mwisho wa siku mimi nipo pale kama mratibu mkuu, lakini tukija kwenye swala la kuzireview na kila kitu ni watu wengine tofauti kabisa.
Yoyote anaweza kaingia.
Kwa ni lazima ni hata kama unaomba kazi serikalini kuna unasema kama ukiwa na mtu referee ni lazima upite mstari ule mfumo ukusome kwanza, umeingia then uweze kuendelea. Kwa hiyo ni lazima, hiyo ni ngumu sisi kwetu kuweza kuifanikisha kwa sababu ni lazima mtu aingie kwenye mfumo. Kwa hiyo kila mtu ana haki na anatakiwa apitie mchakato ambao upo. Na ndio maana saa nyingine tunafika hii hatua tuna mchakato mwingine ambao tunasemaga wa ziada. Tunaenda kwenye social media account, watu wanauliza jamani, kipengele hichi kinahitaji mtu fulani, na tunaomba comment za watu fulani ambao tunaomba comment ambazo nani anafaa kwenye hichi kipengele. Watu wana comment, tunapokea zile nomination, tunamtafuta mtu mhusika, tunamuuliza, akisema sawa, verify, tuendelee, tunaendelea. Lakini tukija kwenye swala sasa la kushinda, kweli tumewahi kupata hizo hiyo pia hizo info wapo. Hii ni mwaka wa pili, mwaka jana tumepata, mwaka huu pia tumepata, tena mwaka huu zaidi. Kuna baadhi ya watu wanakufuata kabisa, bwana mimi naomba nishinde.
Elekea uchaguzi hapo kati.
Sio naelekea tu uchaguzi, mimi bwana nikishinda ofisini kuna token napata zaidi au kuna kitu fulani napata zaidi.
Elekea
Unaelewa? Amefanya kitu kizuri, wewe ni bora kuliko wengine. Kwa hiyo sisi tunaipata hiyo, lakini mara nyingi tunaikataa kwa sababu people wanaambiana, watu tunaambiana. Na leo utamfanyia huyu, kesho atakuja mwingine. Akishinda yeye, kesho atakwambia wewe usijali, hiyo imeisha, wewe one
Hiyo imeisha hiyo.
Nicheki mimi.
call. Nicheke one call tayari umeona.
Na mudu yule.
Una mudu yule Arafati, nikienda naye tu sehemu nikapiga story mbili tatu, hiyo imeisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakihofia na tunakikataa sana, kwa sababu kwanza tunanyima haki za wengine wengi ambao wasiojiweza.
Imeisha hiyo.
Kwa sababu kuna mwingine ambaye hana kipato, hana hiyo hela kufanya, hana njia za kumfikia Arafati directly, lakini anastahili kupata hiyo tuzo.
Pata.
Okay.
Kwa hiyo ili kuweza kuhakikisha kwamba ni sisi pia tunakuwa ni sehemu ambayo tunaleta amani kwa watu wengine, tunaikataa hiyo ya kwanza. Kwa
Kata Aziza
Safi.
hiyo hicho ni kitu ambacho kikubwa
yeye.
Farani, umeelewa vizuri Arafati?
tuna
Mimi naitwa Aziza.
Sasa achana na hiyo sasa.
Aziza.
Hello, napiga simu kutoka sehemu fulani.
Nimekutumia picha hapo, hujaona?
Ndo nitolee mimi mfano.
Aziza, nimekutumia picha hapo. Aziza mimi hujaniona katuma picha.
Ndo nitolee mfano.
Aziza akatuma picha. Basi Arafati, naomba tu niweke category yoyote yoyote unayoona wewe.
Arafati, tuna sasa mic uweki, unaongea na mikono nini?
Arafati kachukua picha pale katengeneza. Akasema hela nyingi ziko mwishoni, wakati mwingine hata hatuwezi kuzifikia. Endelea kufanya hicho ambacho unachokifanya. Kuna watu ambao mimi nimeona pale, wengine kikweli nilikuwa siwafahamu. Anza kuangalia pale nikaona kweli this is real. Unajua?
Yeah.
Kwa hiyo wape opportunity wanaostahili. Tusipokulipa sisi binadamu, Mwenyezi Mungu yupo.
Mungu atakulipa.
Anayeshukuru pale yule kaka, asante yake ni kubwa sana.
Inshallah.
Arafati, tuna mwisho wa wiki hii, yani Ijumaa, I think, kesho
Amin.
Yes, Diamond.
kutwa ndo jambo linaenda kuwa jambo.
Kesho kutwa.
Jambo linafanyika wapi? Mtu akitaka kuja kuhudhuria, tupitishe kwenye mchakato mzima wa Ijumaa.
Sawa, jambo la mwaka huu kwanza ni kubwa na linaendelea kupanda hadhi kila siku. Mpaka kuna kipindi nakumbuka Kashmiri anasema natamani nisingekuwa miaka hiyo. Unajua Kashmiri ni product yetu. Tuzo za mwanzoni alikuwaga alishinda.
Alishinda.
Sasa ndo tunakuja kwenye ile dhana ya kwamba
Ilimtoa
Alishinda.
hauangalii, hakuna kinachoangaliwa.
Alishinda.
Si sio tu alishinda.
alishinda kihaki.
Akupiga simu.
Nikimuuliza Farhani miaka miwili nyuma mimi ulikuwa unanifahamu? Farhani, miaka miwili nyuma ulikuwa unanifahamu?
Akupiga simu.
Mimi nakufahamu kaka.
Ulikuwa unifahamu.
Ulikuwa na Rahma kwenye kipindi, of course Rahma nilimfollow, kwa hiyo nikakuona wewe kupitia kwa Rahma na Zungu.
Kufollow wa dada.
Kwa hiyo nikawa nakuona pale. Mimi binafsi nilikuwa nakuona kwa jamaa ana talent. Sio umeelewa? Ikawa tu hivyo, ana talent basi, lakini kwa sababu mwenyewe pia na stress zangu na mapambano yangu ya maisha, kwa kila mtu anapambana mwenyewe, unaelewa?
Ana talent.
Mimi lakini kiukweli kabisa mimi nilikuona nikasema brother, huyu jamaa ana talent kubwa tu, na hata watu wa newsroom pale ya Njenge atakuwa anakumbuka siku moja ulikuwa kuna interview moja sio ilifanya na boxer bondia, nakumbuka ni bondia. Nikada jamaa ana kitu huyu Clouds Plus, jamaa huyu jamaa ana talent hivyo tu, ikaishia hapo kwa sababu yeye na si unajua ikaacha hivyo, ila mimi nilikuona kwa jamaa
Mbali.
Kwa jamaa akaingia.
Wewe tulia. Akupiga simu,
Akupiga simu. Mimi na Kashmir hatukuwahi kujuana.
Nimemfahamu Bwana Arafat
Kwenda Tanga kaka baada ya kuwa nominated.
Hivi unajua pia Nura akashinda tuzo hizi.
Nauliza hali ya kwenda Tanga baada ya
Kabwanga pia akashinda.
Sasa mimi ngoja nitoe experience moja ambayo kimsingi itakuwa
Ukimaliza kutoa experience Arafat atatujibu.
Yes, ndo tunamalizia.
Kwenda kweli njia panda.
Sasa kipindi ambacho mimi nimeingia kwenye tuzo nilikuwa na mwaka mmoja Dar es Salaam. Ila nilikuwa nina zaidi ya miaka 3 kwenye industry.
Career yake.
Yes, kwenye career yangu. Kwa hiyo nilikuwa hata hakuna mtu ambaye namfahamu zaidi ya watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi.
Ukawa nominated tu pale fresh.
Clouds Plus. Ewa. Kwa hiyo hata kwenye ule mchakato wa ile tuzo kupita kura, yani nilipush kwa watu ambao nawajua na wale wakanisaidia kupush. Na kwa sababu nilikuwa nafanya kipindi cha TV kinaitwa Mtazamo Extra.
Na alikuwa na nywele yake fulani hivi nyama.
Nafanya Mtazamo Extra nayo ile ikanisaidia.
Hivi hakuwa na mbavu.
Lakini sasa
Hizi mbavu zimekuja baadaye.
Baada ya kupata ile tuzo kwa kweli, yani kuna namna ambavyo ilileta mabadiliko makubwa, kwa sababu hata kwenye CV mpaka leo ile nimeibandika pale kwamba mshindi wa tuzo za vijana chipukizi 2021, na imenifanya nikutane na watu wengi na pia hawajakosea mtu wa kumpa, kwa sababu leo sinipo hapa.
Upo hapa na bado unaendelea kufanya mengi kwa ajili ya vijana.
Na mshindi wa tuzo
Na wengine tuna tuzo za Nigeria.
Yeah, kwa hiyo zinakuja.
Tuna tuzo za Nigeria
Sawa.
Arafat, tupitishe kwenye mchakato.
Kwa hiyo tuzo zetu za mwaka kama nilivyosema ni kubwa. Kwanza zitafanyika Superdome Masaki, ambayo ni Ijumaa hii kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 5 usiku. Tunatarajia watu 500 usiku huo wa tukio. 70% ni vijana ambao wametoka zaidi wengine mikoa 18 kwenye tasnia mbalimbali, sekta mbalimbali. Wengine ni wakurugenzi mbalimbali wa mashirika, makampuni, taasisi. Clouds pia tumemwalika CEO, tuna imani atajiunga na sisi pia. Kaka yetu Joseph Kusaga tunamkaribisha pia sana. Lakini ukiachana pia na hiyo, usiku huo mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ridhiwani Kikwete, ambao ni waziri wa kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu, kwa sababu sisi tunashirikiana na ofisi ya waziri mkuu kwa namna moja au nyingine. Kila mchakato tunaopitia ni lazima tushirikiane nao. Kwa wao watakuwa mgeni rasmi na tutakuwa na wageni wengine wengi lukuki. Siku hiyo kutakuwa kuna burudani, networking, unamjua huyo kesho, yani siku hiyo hata kama kutana na Ziza pale unaweza kumsalimia kwa sababu mmekutana sehemu platform wote sawa. Nafurahi kwamba siku hiyo nitakuwa na nani, dada yangu hapa Kashmiri wataendeleza jukumu siku hiyo. Nitawateka siku hiyo.
Watakuwa na host.
Watakuwa na host siku hiyo. Kwa hiyo
bahati nzuri mshindi wa 2021
tunatarajia mengi zaidi. Lakini namna
hao ndo watahost show.
Mbona Farhani anasisitizia zaidi. Jinsi ya kushiriki.
Ndugu zangu, mbona tuonani jamani? Si umewalipa lakini.
Hivi nani ya marathon ni lini?
Si umewalipa?
Tunaomba na tiketi ya marathon.
Umewalipa kaka.
Farhani. Sisi Ijumaa, wewe Jumaa.
Of course, sio
Aziza bado hajapona.
Tumesharudi pale pale.
Aziza bado hajapona.
Ugali ni mkubwa. Lazima kila Aziza hajapona.
Nikuhakikishie tu, Lakini mimi kwangu sio bure.
Kuna diclofenac.
Ushalipo tayari.
Bado sijalipo.
Lakini mtalipo.
Hili ni jambo la vijana na kwa nini najitolea.
Kaka, kiukweli kabisa ni kitu kikubwa unachokifanya. Jumamosi, mtazamaji wa Central Clouds TV, Ijumaa kesho kutwa.
Ijumaa.
Weekend inapoanzia
wa Central Clouds TV Superdome Masaki saa 12 mpaka saa 5 usiku. Mchakato ni kuwavisha mataji vijana ambao wameonesha utofauti katika sekta mbalimbali. Jitihada zako wewe ambaye upo Kakonko zinaonwa, keep doing, yani wewe usiache. Wazungu wanasema play the piano well.
No matter the audience. Yani wewe piga hicho kinanda vizuri. Kuna wakati hapa mbele hamna mtu anayekutazama, wewe endelea kupiga. Kuna mtu atapita nje, kinapigwa vizuri hiko. Ndo ndivyo ambavyo fursa za watu zinaonekana. Mimi nilionekana nilikuwa Iringa milimani huko, watu wakaona talent yale, alikuwa Tanga huko, Aziza alikuwa po Kashai huko Kigoma, Kigoma Kagera huko Kashai ndani ndani kabisa.
Kizimkazi Kigoma.
Watu lugha yao ya taifa ni Kiingereza, unaelewa ndugu yangu, eh? Lugha yao ya taifa ni Kiingereza anakotokea Kagera huko, umeelewa kakaangu?
Kigoma.
Kwa sababu ni karibu na Uganda kaka, uelewa Uganda hii hapa hii.
Mpakani.
Aziza. Kwa hiyo exceptional, fanya kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo brother, hongera sana. Karibu Central Clouds TV.
Asante. Shukrani sana
Jumamosi tunaondoka na boti ya saa ngapi?
nawakaribisha sana. Kabla hujaenda Zanzibar, hakikisha unapitia pale.
Kaka, natamani hata ipigwe nyimbo hatuna majirani. Kaka, umewapa kadi, mimi hujanipa.
Eh? Kadi yako ni special.
Sisi hatuna kadi.
Ah, wewe si unaenda kama host.
Alafu basi unataka exclusive, sio tu kadi, wewe ni
Hatuna kadi.
Ni exclusive.
miongoni mwa watu wa tuzo. Kwa hiyo sasa wewe
Eti.
Kwa hakikisha unakuwepo kabla hujaenda Zanzibar.
namna gani?
Kaka, nipo kwenye watoa tuzo.
Hakikisha unakuwepo pale.
Suti yako ile unyama.
Acha nitafute suti kaka.
Na njoo na vijana wengine.
Sitokuahidi sana ila vocha itafanya kazi. Vocha itafanya kazi.
Jumamosi tunaondoka na boti ya saa ngapi?
Aziza, tutaongea baadaye.
Haya.
Tutaongea baadaye. Asante kwa kutazama Central Clouds TV. Hussein Mihayo, shukran sana. JB Kazumba, Aziz Kindamba, Joram Nyaumba, Arafat alikuwepo, Mzee wa Jambo yupo, Aziza yupo. Sisi tunaondoka. Ndo kama hivyo tu.
Naomba hilo sweta.
Tumemaliza. Bye bye, tukutane Ijumaa.
Sweta.
Superdome Masaki.
Superdome.
Lakini kesho hapa hapa Kitivoni.
Ndani ya Central Clouds TV jambo litakuwepo. Yaani ni mwa mwa yanamwagika.